Afya Comedy.
Katika kuhakikishia tunajifunza mambo mengi ili tuweze kukuletea elimu kubwa. Hapa nipo nchini Ujerumani na hii ni hospitali kubwa, lakini pia ni hospitali ya chuo kikuu cha Cologne. Naitwa Kitenge Comedian na hii ni Afya Comedy Tanzania kupitia TVE. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa ya kujifunza mambo mengi ya afya kwa njia ya ucheshi na vichekesho. Basi leo tutazungumzia kuhusiana na tumbaku pamoja na madhara yake bwana. Lakini kabla ya kujifunza, twende mtaani tuangalie, je, raia wanafahamu kuhusu tumbaku na madhara yake? Naungana na timu yangu ya Afya Comedy ambayo ipo hapo Tanzania kwenda mtaani kuwauliza wananchi, je, wanafahamu kuhusiana na tumbaku na madhara yake? Twende tujiunge na Morris tuangalie. Karibu sana.
Unaendelea kutazama kipindi cha Afya Comedy. Maoni yako ni ya muhimu sana kwetu. Unaweza kutuandikia ujumbe mfupi wa maneno kwa kupitia nambari yetu ya simu inayopita hapo katika skrini yako. Endelea kupata elimu pamoja na burudani.
Mambo vipi kaka?
Safi, shwari.
Safi kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Paulo Joeli.
Paulo Joeli. Paulo Joeli. Tumbaku ni nini?
Tumbaku. Tumbaku ni kilimo yani ambacho kinalimwa, ni tumbaku ambacho inatengeneza sigara na vitu mbalimbali.
Kingine unachoelewa wewe? Mtu akikwambia tumbaku.
Yani ndio hivyo tunavyojua mimi yani. Bado sijaelewa kiundani zaidi.
Sasa kupitia hiyo tumbaku ni bidhaa gani zinatokana na tumbaku?
Kama sigara.
Ndio. Kingine?
Chingine? Sijaijua, bado sijapata ufafanuzi zaidi kama kuna chingine zaidi.
Kuna chingine zaidi bado hujafahamu.
Bado sijafahamu.
Dada za saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Unaitwa nani dada?
Naitwa Glory.
Glory. Eti Glory, tumbaku ni nini?
Tumbaku kwa jinsi mimi ninavyofahamu ni mmea ambao watu wanapenda kupanda. Na pia wengi wanapenda kutumia.
Sawa. Sasa kuna namna gani ambayo tumbaku inaweza kutumika kuzalisha namna nyingine ama bidhaa nyingine kupitia hiyo hiyo tumbaku?
Namna ya kuzalisha.
Yaani tumbaku inaweza kuzalisha bidhaa ngapi kupitia hiyo hiyo tumbaku ikabadilisha kuwa bidhaa nyingine?
Inazalisha bidhaa nyingi tu.
Kama
hivyo inatumika kama ni kilevi.
Ndio. Kingine?
Kama ndo kama inatumika kama watu wanapolima kipato cha mtu labda.
Ndio. Kingine?
Mimi ndo ninavyojua tu mambo.
Unajua hivyo. Sasa kuna athari gani za tumbaku?
Athari za tumbaku inakuja endapo uvutaji na kuathiri kwenye mapafu. Umeona?
Ndio.
Na ndio maana wenyewe wanakuambia onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako.
Ndio ndio. Tumbaku unaweza kupata magonjwa mangapi?
Magonjwa mengi tu yanapatikana, kifua kikuu.
Ndio.
Ndio hiyo TB wenyewe wanasema ndio inayopatikana kwenye tumbaku.
Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Maila.
Maila. Maila. Hivi tumbaku ni nini?
Mimi sijui.
Mtu akikwambia tumbaku, yani mtu akikwambia bwana tumbaku, wewe unaelewa nini? Yani kwa uelewa wako mtu akikwambia hii ni tumbaku, wewe unaelewa nini?
Mimi sijui.
Mimi naitwa Hasani.
Hasani. Eti Hasani, tumbaku ni nini?
Tumbaku
Yani mtu akikwambia tumbaku, yani ni nini tumbaku?
Tumbaku ni tumbaku. Au
Tumbaku ni tumbaku. Na bidhaa ngapi zinatokana na tumbaku?
Mimi sijui.
Hujui. Madhara gani ya mtu ambaye anaweza kutumia tumbaku, anaweza kupata madhara gani?
Sijui.
Hujui. Kweli, yani mtu ambaye anaitumia tumbaku anaweza kupata madhara gani kupitia ile tumbaku ambayo anaweza kutumia?
Sijui mimi, sababu sijai kutumia na sijai kumuona mtu atumia, nasikiaga tu.
Je, kuna madhara gani ya kuweza kutumia tumbaku? Mtumiaji wa tumbaku anaweza kupata madhara gani?
Kwa madhara yanayopatikana, kupata kifua kikuu.
Kingine?
Kingine ndo kama hivyo, yani ukishakuwa mzoefu wa tumbaku, kama tunavyoona akili za watu zinakuwa, yani wanaathirika kisaikolojia.
Nasikia tu yani mtu labda aenda kununua tumbaku, lakini sijui anavuta labda apata faida gani, sijui.
Kumbe tumbaku ni wanavuta.
Sijui mimi.
Kweli?
Yeah.
Tanzania wanakutazama, wanataka kujifunza kupitia wewe ujue. Na uko live ndani ya TVE, ndani ya Afya Comedy. Kweli?
Kweli.
Haya, asante. Kwanza shikamoo.
Marahaba bwana, salama.
Salama mzee wangu.
Baridi.
Unaitwa nani?
Inaitwa Kesi Asmani.
Kesi Asmani.
We.
Hivi Kesi Asmani, tumbaku ni nini?
Tumbaku ni mimea au majani.
Kivipi yani?
Ah, kivipi? Tumbaku ni kitu kinachopandwa.
Tumbaku ni sigara ambayo inayotumiwa kuvuta.
Inayotumika kuvuta.
Inavutwa, inawekwa mdomoni alafu inatoka moshi.
Inatoka moshi.
Na bangi.
Sasa ni madhara gani unaweza kuyapata kupitia hivyo vitu?
Unaathirika na kifua, unaumwa na kifua
Ndio.
na moshi.
Njia nyingine?
Sijajua.
Sasa unawashauri nini Watanzania ambao wanaweza kutumia hiyo tumbaku?
Waachane nayo na hivyo vitu. Vitawaletea madhara baadaye.
Unaendelea kutazama kipindi cha Afya Comedy. Maoni yako ni ya muhimu sana kwetu. Unaweza kutuandikia ujumbe mfupi wa maneno kwa kupitia nambari yetu ya simu inayopita hapo katika skrini yako. Endelea kupata elimu pamoja na burudani.
Kutokea hapa nchini Ujerumani katika hospitali kuu ya chuo kikuu cha Cologne. Naitwa Kitenge Comedian. Tumejiunga na Morris pale Tanzania, ameongea na wananchi ili kuweza kufahamu, je, wanafahamu kuhusiana na tumbaku na madhara yake? Bwana, baadhi ya wananchi hawafahamu maana ya tumbaku pamoja na madhara yake. Sasa nimemkaribisha comedian kutoka Morogoro na yeye namfundisha maana ya tumbaku na madhara yake. Karibu sana, bila shaka utacheka na utajifunza pia. Niko na ndugu yangu hapa. Mambo vipi bwana?
Bwana kwema, bwana Kitenge kwema.
Kwema kabisa bwana, karibu katika Afya Comedy.
Mi nashukuru sana kwanza ulivyoniita pale kwamba leo nitokee, nikasema piga ua garagaza, lazima nitokee.
Ndio. Sawa, wananchi Waswahili wenzetu wanaotuangalia kupitia TVE Tanzania leo wanategemea kujifunza vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na masuala ya afya.
Kabisa sana sana sana.
Lakini pia sio kujifunza tu, pia wanataka wacheke.
Kucheka hapo ndio jadi yetu Morogoro, jadi yetu kucheka sie.
Ndio. Kumbe umetokea Morogoro.
Tunamnunia nani sisi Morogoro? Morogoro wenyewe wananimanya, hamna shida Morogoro.
Sawa sawa. Sasa wafahamishe Watanzania wenzetu kwa jina unaitwa nani?
Mi bwana naitwa Swahili Mafu. Morogoro nyumbani.
Sawa sawa. Sasa bwana Swahili leo amekuja kututembelea hapa na yeye ni mwenyeji wa Morogoro bwana, na amekuja hapa kutufundisha na kutuchekesha pia.
Kabisa.
Kama kawaida katika Afya Comedy tunakuwa tunaweka mada mezani, na mada yetu bwana Swahili leo itakuwa ni tunazungumzia kuhusiana na matumizi ya tumbaku pamoja na athari zake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunazungumzia tumbaku na madhara yake.
Okay.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Naam, tuwe pamoja mpaka mwisho wa kipindi hiki. Sasa ninapotamka neno au ninapotaja jina tumbaku, wewe nini kinakujia kichwani?
Hapo bwana Kitenge hapo si unazungumzia sigara hapo.
Yaani mimi ninachozungumzia ninazungumzia tumbaku.
Hapo unazungumzia sigara, tumbaku ni sigara bwana Kitenge. Unataka kunivuruga naye.
Sawa. Sasa bwana Swahili ni mmoja wa watu ambao yeye anawawakilisha walio wengi ambao wapo huko nyumbani. Wengi sana ukisema tumbaku basi wanahisi ni sigara tu peke yake. Sasa mimi nina kipeperushi hapa. Sawa. Hichi kipeperushi ndio kinakuwa kinatuongoza kwa sababu lazima tuchukue taarifa ambazo ni za ukweli na zina uhakika. Kwa hiyo hii nimechukua katika website ya Wizara ya Afya na nimesema nije niwafundishe Waswahili wenzangu wanaoangalia TVE, lakini pia tuwachekeshe kwenye hii mada. Bwana, kucheka ni afya, si ndio?
Kabisa kabisa bwana Kitenge.
Sawa. Hichi nataka niseme kifurushi tena jamani.
Kifurushi tena.
Kipeperushi changu kinasema hivi: tumbaku ni majani makavu ya mtumbaku ambayo hutumiwa na binadamu kwa kuvutwa kama sigara, kiko au shisha, kunuswa puani na kubwia mdomoni kama ugoro kwa lengo la kujiburudisha.
Hapo kwenye kubuya kama ugoro hapo. Kuvuta kama shisha. Na hiyo kiko hiyo. Hapo umenichanganya kwanza kwa sababu kila ulivyosema hivyo inanijia wazo moja hivi, naona mijitu inavyo wengine unajua mpaka wanabana pua ili moshi uingie kichwani.
Kweli eh?
Huko Morogoro huko. Watu wanalantuka huko bwana.
Sasa ndo tuko hapa kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi na kuwaambia hayo madhara yake. Kwa hiyo wewe nilivyokuuliza kuhusiana na swala la tumbaku, ulisema tumbaku ni sigara.
Ni sigara, ni sigara tumbaku.
Sasa sio kweli. Sigara tunasema kwamba sigara ni bidhaa itokanayo na tumbaku.
Ni bidhaa
Sigara ni moja ya bidhaa zitokanazo na nini? Na tumbaku.
na tumbaku. Okay.
Sasa naendelea kwenye kipeperu, jamani kifurushi tena.
Kifurushi.
Sawa. Sasa naendelea na kipeperushi changu. Sawa. Hichi kinaendelea kwa kusema kwamba tumbaku ina kemikali za nikotini ambazo husababisha uraibu unaomfanya mvutaji wa tumbaku kushindwa kuachana na tabia ya kutumia tumbaku. Umeshanielewa? Kwa hiyo nikotini inamlazimisha mvutaji kuvuta tena na tena na hivyo kuingiza mwilini kemikali nyingi zenye madhara.
Hapo kwanza kwenye nikotini hapo umenivuruga hapo. Unieleweshe vizuri nikotini nini?
Sawa.
Mimi najua mikoti, mikotini ni nini?
Sasa sio tunaposema nicotine maana yake sio mikoti. Nicotine sio mavazi kusema kama koti uvae. Sawa, sio kama hili la kidaktari.
Okay.
Nicotine ni kemikali ambayo inapatikana katika tumbaku.
Ah, kwenye tumbaku mule kuna kemikali mule.
Kuna kemikali ndio ambayo inaitwa nicotine. Kwa hiyo nicotine sio koti.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo nicotine ni kemikali ambayo inapatikana kwenye nini? Kwenye tumbaku. Ambayo hii kemikali unapoivuta inapokuingilia mwilini inasababisha uraibu.
Ah. Okay.
Umeshanielewa?
Uraibu, ukizungumzia uraibu hapo ni kama siku hizi vijana tuna presha za mapenzi. Ukimpenda mpenzi wako basi unaogopa atakuacha, awe na yeye anaogopa atakuacha. Ni kama kilevi fulani hivi. Sasa.
Uraibu ni ile hali tuseme ambayo kibiolojia inakufanya kukizoea kitu na kuto kukiacha, especially katika masuala ya kemikali. Na uraibu upo, uraibu wa aina nyingi sana. Kuna huu uraibu wa haya masuala ya tumbaku ambayo inaletwa na hiyo nicotine, kemikali ya nicotine, lakini kuna wale wanaovuta madawa ya kulevya na vilevi vingine pia vinasababisha mtu kuwa mraibu. Manake huwezi kulala wala kufanya shughuli zako bila kutumia hivyo vilevi.
Sasa.
Kwa hiyo hapa leo tunazungumzia uvutaji wa sigara na madhara yake. Kwa hiyo ni moja ya dhara ambayo linasababishwa na matumizi ya sigara, ambayo sigara ni moja ya bidhaa ambazo zinatokana na tumbaku. Kwa unapokuwa unavuta sigara sana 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 ama unapokuwa unatumia tumbaku sana sana sana, then inakusababishia wewe kupata ile kuingiliwa na ile kemikali mwilini na kusababisha kitu kimoja ambacho kinaitwa uraibu.
Oh.
Kwa hiyo unajikuta wewe ukikaa una kiu. Ushakupata kiu cha maji?
Ah, kiu ya maji hiyo mzee mwenzangu, unanikumbusha Morogoro nilitokaga shamba. Siku hiyo tulitoka asubuhi tukarudi jioni. Koli lilikauka. Nipo nyumbani. Epiga kindoo kimoja cha maji lita 10 ile.
Sawa. Sasa na yule mvutaji wa sigara naye anakuwaga anapata kiu kama hicho hicho, yule mtumiaji wa tumbaku.
Wacha we.
Na sio sigara tu peke yake, kwa sababu sigara tumesema ni moja ya zao, moja ya bidhaa inayotokana na tumbaku.
Na tumbaku.
Yeah, tutakuja tutaangalia bidhaa nyingine zinazotokana na tumbaku. Nadhani hapo kuhusiana na swala la tumbaku maana yake umenielewa ni nini.
Hapo kwenye kuzungumzia hilo swala, mimi bwana nijuaga tumbaku tumbaku tu. Tumbaku sigara.
Hapana.
Kwamba hiyo tumbaku ndio hii wanakulaga hawa wazee wa kuweka huku. Wakikaa wale bwana wananichefua wale.
Wale wanaweka ugoro wale.
Wananichefua hao. Muda wote yani mimate che.
Pia pia pia.
Che. Che. Yani kuna jamaa mmoja bado nimkate kofi siku moja. Ona huyu jamaa analetea mambo gani? Sasa kwenye hiyo ya kuweka huku hiyo na ile ya koki ile.
Ndio. Ndio. Sio koki, kiko.
Kiko eti nifikiri koki.
Ni kiko.
Kiko. Na ile ya kuvuta ile ya vijana siku hizi shisha ile mimoshi mvuvu kama gari moshi. Ah, yote ile ni tumbaku ile.
Yote wanatumia tumbaku. Wataalamu wanaendelea kwa kutuambia kwamba tumbaku ina maelfu ya kemikali ambazo zinaingia ndani ya mishipa, moyo, mapafu wakati wa kuvuta au pindi mtu mwingine anapovuta moshi wa tumbaku kutoka kwa mtumiaji. Kwa hiyo yule mtu anapokuwa anavuta ile sigara ama anapokuwa anavuta hiyo shisha, anapovuta wanaita kiko au bidhaa yote ambayo inatokana na tumbaku, anavyotoa ule moshi, Mwingine akiuvuta ule moshi unakwenda kumwathiri moja kwa moja.
Mimi kwanza hiyo nilikuwa silijui hilo mzee mwenzangu.
Ndio hilo sasa unatakiwa kufahamu.
Nilikuwaga silijui hilo. Mimi nakumbukaga kuna kipindi kwa na mwanangu mmoja kwanza anaitwa Bandidu huyo.
Ndio.
Anavuta mibange huyo. Misigara hii. Misigara mbona kama unavyokula ujugu, unajua ukila kalanga.
Ujugu ni nini?
Ujugu kalanga kama unavorusha. Yaani huyo akitoa moja, anarudisha nyingine. Akitoa moja akimaliza anaweka nyingine. Bwana anavuta huyo. Huyo ndo alinifundisha mimi kuvuta misigara.
Anavuta sana. Ah, I see.
Tena sigara zilisababisha bado kidogo nigombane na shemegi yako unajua.
Kwa sababu gani?
Shemegi yako alikuwa ananiambia nikivuta hiyo misigara namchefua.
Ah,
Na mimi nilikuwa siwezi kulala bila kuvuta sigara 10 usiku tupu hiyo.
Sasa huo ndo uraibu tunaozungumzia sisi. Ukisikia uraibu ndo huo, huwezi kulala, huwezi kufanya chochote mpaka utumie tumbaku.
Sasa hapo bwana. Basi shemegi yako basi akanigea onyo. Akanigea onyo maana nilikuwa nikibanja.
Kubanja ni kufanyaje?
Kubanja kukoa. Nilikuwa nikikoa kama mtu kapiga baluti nje huko. Bwana niliharibika.
Ah, hiyo ni hatari sana.
Shemegi yako kaniambia bwana usipoacha mimi nakuacha. Basi mi pressure juu juu nikasema goma kama hili likiniacha nitalipata wapi tena goma kama lile?
Ah.
Nikaachana na misigara bwana. Nikaachana nayo kabisa mzee mwenzangu. Kwa hiyo ukizungumzia uraibu unazungumzia kupenda kitu kuto kukiacha.
Kuto kukiacha ambacho sasa unakuwa tayari imesha kuathiri katika mwili wako, yani kibiolojia ya.
Mwili wako. Hapo nimekumanya mzee mwenzangu.
Sawa sawa. Sasa ulikuwa unaniuliza bidhaa ambazo zinazotokana na hii tumbaku.
Nimekumanya.
Ziko bidhaa za aina nyingi sana ambazo zinatengenezwa na hii tumbaku ambazo watu wanakuwa wanatumia. Sasa hapa katika kipeperushi chetu hapa tumeainishiwa aina za hizo bidhaa ambazo zinazotokana na tumbaku.
Sawa sawa. Kipeperushi.
Umeona?
Sawa sawa.
Aina za bidhaa za tumbaku ni kama zifuatazo. Kuna aina mbalimbali za bidhaa za tumbaku, sawa? Kama sigara, sawa?
Sigara, sigara, sawa.
Ehe, hiyo sigara ambayo ulikuwa unavuta wewe hiyo.
Namba moja hiyo.
Hiyo ndio hiyo watu wengi sana wanatumia hiyo.
Sawa.
Ndio. Lakini pia kuna sigara za kielektroniki. Kwa hiyo tunaposema sigara za kielektroniki ni moja ya bidhaa zitokanazo na tumbaku, kwa sababu mule ndani kuna material ya tumbaku.
Mzungu alikujaga Morogoro kule, tuna sehemu yetu Morogoro aita Matombo.
Ndio.
Kuna jiwe moja kama lina manyonyo ya mama.
Matombo huko.
Matombo huko kama lina manyonyo ya mama hilo jiwe. Ndio huyo mtasha akaja kulicheki hilo jiwe hilo. Basi mimi kidogo kimombo, si unajua nagusagusa kidogo.
Yaani manake kimombo manake Kiingereza.
Kiingereza kidogo nagusagusa, si unajua hata cha ugoko ili mradi tumeelewana. Basi ile sogela bano sogela bano lola lola ile.
Sogela bano nini?
Yani ile watu wanakutazama tazama,
Ah.
Swahili anaongea Kiingereza, hawaamini Waluguru wenzangu, nikamwambia tulieni. Basi huyo mtasha basi ndo alikuja na kitu kama hicho.
Ah.
Nikaona tu katoa anavuta hivi anatoa moshi. Nikasema mbona kashika chuma alafu anatoa moshi.
Sasa hizo sasa ndio sigara za kielektroniki.
Nilimshangaa.
Unaendelea kutazama kipindi cha Afya Comedy. Maoni yako ni ya muhimu sana kwetu. Unaweza kutuandikia ujumbe mfupi wa maneno kwa kupitia nambari yetu ya simu inayopita hapo katika skrini yako. Endelea kupata elimu pamoja na burudani.
Lakini sasa ukiachana na hizo sigara za kielektroniki pia kuna ugoro.
Ugoro. Sasa hapo kwenye ugoro hapo kuna mijitu inanchefua. Unamkuta mtu kapiga ugoro, kabakia mi kama sikaa ka kondoo. Mi kama sina mchuruzuka lakini bado yumo mbee muda wote mbee.
Ndo madhara sasa hayo. Hayo ndo madhara.
Ugoro nao unatokana na tumbaku.
Yanatokana na tumbaku wewe. Ndio.
Sasa tumbaku vile inavopalia vile unaiweka vipi puani?
Sasa ndio hapo vitu vya hatari, kwa sababu unapochukua ule ugoro unapoweka moja kwa moja mdomoni, maanake unachukua ile kemikali moja kwa moja unaigusanisha na ngozi yako iingie humo ndani.
Kuna watu wana roho ngumu.
Alafu nikwambie sasa, ngoja nikwambie, mimi mwenyewe na rafiki yangu alikuwa anatumia ugoro. Alikuwa anaweka hapa.
Okay.
Akiweka hapa kuna muda mwingine mpaka akitema anatema damu hapa. Unajua kuna mishipa ya damu mingi mingi sana hapa. Na hii ngozi, hii ngozi ni nyepesi sana.
Hapa.
Kwa hiyo akiweka hapa inawahi kushika kwa sababu inaingia kwenye mishipa hapa hapa ya damu.
Okay. Bwana we.
Hatari sana. Yaani vijana Wanajiua kabisa hivi hivi.
Kuna wengine hawawezi kulala. Hata mimi mwenyewe nilivyokuwa navuta, shemeji yako ameniokoa wewe. Nilikuwa siwezi kulala bila kuvuta sigara 10. Yaani nisipovuta ni kichwa nge nge nge.
Ndio.
Shemeji yako akaniambia bwana, na hiyo misigara ukiniletea masiala mimi nakuacha.
Kwa sababu mwisho wa siku hata na wewe pia ulikuwa unamsababishia madhara, kwa sababu unavyovuta wewe ile mimoshi unavyotoa naye anavyovuta moja kwa moja inamuathiri.
Kabisa. Afu sasa wavuta sigara basi. Wavuta sigara wanapendana. Wanapendana bwana.
Kweli?
Utasikia mwanangu umevuta. Umevuta, yani kama chakula vile.
Yaani mtu yuko radhi asikupe chakula, yuko radhi akupe sigara.
Kuna jamaa wangu mmoja kwanza anaitwa Bantidu Morogoro. Morogoro to wanammanya. Huyo mwamba huyo. Ananiuzi huyo. Nikamwambia bwana, ile wiki mimi naacha kuvuta sigara. Kila nikiamka asubuhi nikifungua mlango tu nalikuta Bantidu limekaa linavuta. Oya bwana vipi? Nikamwambia wewe Bantidu tutatafutia na lawama, mimi sitaki misigara.
I see. Nakukumbusha tu unaangalia Afya Comedy. Sawa sawa eh?
Sawa sawa.
Hiki ni kipindi pekee ambacho kinakufundisha kuhusiana na masuala ya afya, kuijali afya yako na kuhakikisha una afya bora, lakini pia tunakuchekesha bwana. Hapa sisi unatuangalia, unacheka, unaburudanika, lakini pia unajifunza.
Kabisa.
Kama kawaida katika kipindi hichi tunakuwa tuna segment ambayo tunawakaribisha Mahona Old School Crew.
Kabisa.
Kwa hiyo Mahona Old School na wenyewe wanakuja kutukazia hapa kwenye madhara yatokanayo na matumizi ya tumbaku.
Sawa sawa. Mimi hapo nimekumanya mzee mwenzangu Kitenge.
Ndugu mtazamaji, kula chuma hicho.
Madhara, madhara, madhara ya tumbaku. Madhara, madhara, madhara ya tumbaku. Oh, madhara, madhara, madhara ya tumbaku. Kutumia tumbaku kuna madhara makubwa sana. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unazingatia na unatuangalia wakati huu, tafadhali naomba usikilize kwa makini haya madhara yasije yakakuzalisha na wewe. Kwanza kabisa, mjamzito, mama mjamzito, usitumie tumbaku kwa
Si ndio?
Tadondosha kijusi.
sababu kijusi utakidoa inasababisha uharibifu wa mimba. Mimba inaweza ikaharibika. Kijusi chako umejitahidi kukitafuta na baba, jamani, umeteseka miaka, umeteseka, umetafuta kijusi, baadaye unakiporomosha kizembe kwa sababu ya tumbaku. Kweli, achana nayo mambo. Lakini pia kupungua kwa nguvu za kiume.
O
Wamba wamba wamba, hili ni tatizo kubwa. Unakuta mwamba unakuwa unashindwa unakuwa hauko ngangali.
hakika.
Hao ndo wanajichanganyia na mchuzi wa pweza.
Mchuzi wa pweza.
Acha tumbaku.
Sasa una kitu pia mchuzi wa pweza.
Uheshimiwe.
Uheshimiwe. Lakini tumbaku usivute kwetu kwa sababu kuna mchuzi wa pweza. Hapana. Kuna mikoa mingine hamna pweza.
Si ndio?
Na ndo tumbaku zinalimika sasa. Najua hujui. Lakini pia kwa wamama na dada zetu, tumbaku inapunguza hamu ya tendo la ndoa.
Yaani mme wako unakuwa unamuona kama dada yako.
Unamwona tu mumeo kaa dadayo au kakayo.
Si ndio?
Kwa nini? Kwa sababu ukiwa kwenye ndoa lazima uenjoy. Sasa madhara hayo ya tumbaku tu yakusababishe ushinde kuenjoy ndoa.
Enjoy.
No.
Mambo ya utumishi.
Wale makao. Sawa.
Mwache hizo.
Twende madhara, madhara ya tumbaku.
Madhara ya tumbaku.
Oh, madhara, madhara ya tumbaku.
Madhara ya tumbaku.
Oh, madhara, madhara ya tumbaku.
Madhara ya
Oh. Lakini pia tumbaku inapunguza vyanzo vya maji.
Si ndio?
Kwa sababu kilimo cha tumbaku tumbaku inanyonya maji, inafyonza maji,
inafyonza, inafyonza, inakwema.
inakwema maji.
Yani
Mizizi ya tumbaku inakwema.
Sasa inakwema maji. Sasa jiulize, mizizi ya tumbaku inywe maji, sisi tutakunywa nini? Tutapata kiu, eti kiu.
Kiu.
Tutapata kiu.
Kiu sema po kwanza.
Unaijua kiu wewe? So kiu hiyo, kiu ya water.
Wote.
Lakini pia ukivuta tumbaku utasababisha global warming, kuongezeka kwa hewa ya ukaa.
Kizungu.
Hicho ilikuwa ni kizungu. Global warming. Hivyo unashangaa, wala unavuta tu unafanya hivi, unatoa tumoshi, unahisi ni tumoshi kidogo, unatoboa ozone layer.
Si ndio?
alafu msijijaribu nyinyi Gari mnatumia damu.
Una exhaust wewe?
Unatoa moshi wewe mtu.
Una exhaust. Unasababisha ozone layer inatoboka, mwisho wa siku jua linakuwa kali. Alafu pia kitu kingine, jamani, kilimo cha tumbaku kinasababisha kilimo cha tumbaku kinasababisha watoto wadogo kupata ajira za utotoni.
Rudia tena. Wanaacha shule.
Tutoto tunaacha kwenda shule, tunaenda kazini.
Si ndio?
AKA uzalishaji wa pimbi.
Uzalishaji wa pimbi. Nimekusupport japo sijajua umesema nini.
Unamaanisha nini?
Namaanisha vile vitoto haviendi shule vyenyewe vinajikuta vitumbili
Kama vimbilimbili. Hata vitoto haviendi shule, vimeenda tutakuja kuzalisha vivutaji au vilaji vya tumbaku. Amazing.
Vingi vitoto vimekomaa.
Tumalizie la mwisho. Jambo la kukumbusha na kukumbusha kwamba mtu ambaye anavuta tumbaku afadhali, lakini mtu ambaye yuko pembeni yake anaathirika mara mbili ya mvutaji wa tumbaku.
Si ndio? Ule moshi.
Imagine the moshi when it comes around, the fu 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 yuko danja.
No, no, no. Fufu. Hiyo.
Ni shida. Alafu pia usimruhusu mtu anayevuta tumbaku akuvutie. Kuna watu wanajifanyaga wao ni wajanja, anakupulizia usoni.
Anakupulizia, anakuhahela.
Anakwambia hivi, angalia, anabana anatolea
Unamuona mjanja, kumbe anakudhalisha.
Mjanja anakuua.
No, anakumadhalisha. Madhara, madhara,
Anakuzalilisha.
Madhara,
madhara ya tumbaku. Oh, madhara, madhara ya tumbaku.
madhara
Oh, madhara, madhara ya tumbaku.
madhara
Oh, hayo madhara, madhara ya tumbaku.
madhara
Oh, hayo madhara, madhara ya
madhara
Aha.
tumbaku.
Au ndio wanaitwa Mahona Old School Crew bwana.
Wanaimba nao jamaa.
Wanaimba bwana hawa.
Maona,
Mahona Old School Crew hawa.
Maona old school. Sawa sawa.
Sa Mahona wametuambia pia madhara yanayotokana na tumbaku. Wametuambia hapo, wameongea kuhusu masuala ya hewa ukaa, su global warming, joto, pamoja na watoto kutumikishwa. Alafu hii watoto kutumikishwa kwenye mashamba ya tumbaku hii bwana hii. Hii bwana hii, hili swala lipo sana kule maeneo ambapo wanalima hizi tumbaku.
Hiyo mbaya. Alafu kwanza wao wamedadavua vizuri bwana.
Mbaya. Wamedadavua vizuri.
Wamedadavua vizuri kweli. Unajua kuna vitu vingine mluguru wa kawaida kama mimi siwezi kuvielewa.
Ndio.
Lakini walivyo explain pale nimepata pata kidogo, nimeelewa.
Ndio.
Unaendelea kutazama kipindi cha Afya Comedy. Maoni yako ni ya muhimu sana kwetu. Unaweza kutuandikia ujumbe mfupi wa maneno kwa kupitia nambari yetu ya simu inayopita hapo katika skrini yako. Endelea kupata elimu pamoja na burudani.
Bila shaka mtazamaji umejifunza na umeelewa mengi kuhusiana na tumbaku pamoja na madhara yake. Hii ni Afya Comedy, lakini mbali na kupata elimu na burudani, lakini pia umejifunza vitu vingi. Karibu sana katika kipindi hiki kwa wakati ujao, nikimaanisha kwamba kipindi hiki hapa ndio kimefika mwisho. Shukrani za dhati kwa TVE Tanzania kuhakikisha kwamba tumekwenda hewani leo, lakini shukrani za dhati kwa production nzima, crew ya Afya Comedy, na kushukuru mtazamaji kwa kuwa na sisi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Tukutane wakati ujao. Naitwa Hamisi Kitenge ama Kitenge Comedian, na hii ni TV Tanzania Afya Comedy. Usisahau kutoa maoni yako, subscribe, like, toa komenti zako pia katika peji yetu ya YouTube Afya Comedy. Mpaka wakati ujao, bye bye.
Usikose kutazama kipindi cha Afya Comedy kinachoangazia masuala ya afya na changamoto za kiafya zinazoikabili jamii yetu. Kipindi hiki kitakuelimisha na kukuburudisha kwa njia ya ucheshi na vichekesho. Ni kila Jumanne saa 3 kamili usiku na marudio ni Alhamisi saa 5 asubuhi na Jumapili saa 10:30 alasiri na marudio ya mwisho ni Jumanne saa 3 asubuhi. Hapa hapa TVE Tanzania.